Kufuatia habari iliyosambaa kwa kasi duniani ya mwamuzi wa FIFA mwenye asili ya Kisomalia Artan Omar kukataliwa kuingia Marekani licha ya kuwa na nyaraka maalum za kusafiria, yaani diplomatic passports, visa maalum, vibali pamoja na nyaraka zote kutoka FIFA. Maafisa wa Marekani kupitia mahojiano na ESPN walisema kuwa mwamuzi huyo alikataliwa kuingia kwa sababu ya kushirikiana na watuhumiwa na wanachama wa mashirika ya ugaidi. Ila good news ni kwamba viongozi wa kisiasa katika miji itakayoandaa kombe la dunia nchini Canada wametoa maoni yao kumuunga mkono Omar Artan, wakimpatia nafasi ya kufanya shughuli za uamuzi nchini humo. Kulingana na gazeti la New York Times, Artan alihojiwa alipofika jijini Miami, Marekani kwa saa 11 na afisa wa mpaka, huku akimuuliza kwa nini alisafiri kwenda Marekani na kubananishwa kwa maswali kuhusu siasa za Somalia na vikundi vya wapiganaji na ugaidi. Licha ya kuwasilisha nyaraka zake zote za FIFA na visa ya kuingia Marekani, mara moja alipandishwa kwenye ndege kuelekea Istanbul, mbali na mechi alizopangiwa. Waziri Mkuu wa British Columbia David Eby, kiongozi mkuu wa kisiasa anayesimamia michezo 7 ya kombe la dunia huko Vancouver, alielezea shauku ya kumpatia nafasi Artan nchini Canada, ambapo anaweza kuruhusiwa kuingia na angeweza kuongoza katika baadhi ya michezo 13 iliyogawanywa kati ya miji ya Vancouver na Toronto, huku meya wa Toronto Olivia Chow, ambaye jiji lake litaandaa michezo 6 kwenye uwanja huo wa mashindano, ikiwa ni pamoja na mechi ya ufunguzi ya Canada Ijumaa alasiri dhidi ya Bosnia na Herzegovina, aliunga mkono hoja hiyo. Kwa mujibu wa taarifa, Artan hatoweza kukubali ofa ya Canada ya kuwa mwamuzi kati ya mechi hizo 13 kutokana na agizo la maafisa wote wa FIFA watakaoshiriki kwenye mashindano hayo kuhudhuria kambi ya mazoezi ya uwanjani jijini Florida, Marekani, ambapo watapitia maandalizi na itifaki za usalama kwa mechi hizo. Artan alisema mengi katika taarifa iliyochapishwa baada ya kukataliwa kwake na juu ya kuwasili nchini Somalia, Mogadishu, kwa umati mkubwa kukaribishwa kwao kama shujaa. Mimi ni Innocent Ayo.